Natumai kwamba utakuwa umenitegea sikio lako vizuri zaidi ili mradi niweze kukujuza yale ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na sehemu mbalimbali. Unajua kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinavyoendelea. Kuna vingine ambavyo wasanii wamekuwa wakivifanya, lakini kuna vingine ambavyo maraia tu wa kawaida wamekuwa wakivifanya na vinakuwa vina trend sana. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kumekuwa na challenge tofauti. Kuna challenge za kudance, kuna challenge zingine za kucheka, lakini kuna hii challenge ambayo imeweza kuingia sasa hivi ni challenge ya kulia. Hii ni moja ya challenge ambayo imeweza kuingia sasa hivi katika baadhi ya mitandao, ila hii challenge nimeiona zaidi ikitrend katika mtandao wa TikTok. Sasa leo bwana, challenge hii imeweza kufanywa na ndugu yetu msanii wa muziki huu wa Bongo Flava maarufu kidogo, anajulikana kwa jina la Ali Kiba, King Kiba, naye pia ameweza kufanya hii challenge ya kulia. Sasa ni challenge ambayo imekuwa ina trend sana katika mtandao wa TikTok. Hii ni moja ya filter ambayo hii filter huwa unaiweka kwenye simu yako. Sasa hii filter ukiwa una snap, yani uso wako unaonekana kwamba unalia. Hata kama ukiwa unacheka basi utaonekana kwamba unalia, yani ile kindakindaki. Sasa ni moja ya challenge ambayo msanii Ali Kiba ameweza kuifanya siku ya leo, na ameweza kutupostia video hiyo clip katika ukurasa wake wa Instagram. Na hii challenge bwana, Ali Kiba ameletewa na mpiga picha wake ambaye anajulikana kwa jina la Alichama. Sasa Alichama anaifahamu hii challenge. Sasa akaamua kwenda kushare hii challenge pamoja na bosi wake Ali Kiba. Sasa hii filter ukiwa umeiweka kwenye simu yako, sasa wakati wa kujisnap pale, hata kama umeweka sura ya tabasamu, basi tambua kwamba sura yako itakuwa katika hali ya kilio. Sasa ni challenge ambayo imeonekana ikimfurahisha ama akienjoy sana msanii Ali Kiba. Na Ali Kiba alipowekewa hiyo filter na ili aweze kuifanya hiyo challenge, alionekana akidondosha cheko. Sasa vile anavyocheka Ali Kiba anaonekana kwamba analia, kwa sababu hii filter hata kama ukiwa unacheka basi utaonekana unalia. Sasa Ali Kiba alionekana kwamba anadondosha chozi kinoma noma, kumbe yeye alikuwa akicheka na kufurahi jinsi gani sura yake imeweza kuwa kubadilika kutoka katika hali ya tabasamu na kuwa katika hali ya majonzi. Sasa ni challenge ambayo ina trend sana katika mtandao wa TikTok. Watu wengi wakiwa wamekuwa wakijisnap kuhusiana na hii challenge mpya ambayo imeweza kuingia. Hem, tukaitazame hiyo video ambayo Ali Kiba aliweza kufanya hiyo challenge akiwa na photographer wake anajulikana kwa jina la Alichama. So walikuwa nyumbani kwao, so wanaifanya hii challenge. Hapa ni nyumbani kwa Ali Kiba. Nilimuona Alichama aliweza kwenda. Sasa walikuwa wanaifanya hiyo challenge wakiwa na bosi wake. Ali Kiba alidondosha kicheko cha aina yake ile kwa sababu tu hiyo challenge ni ya kulia, kwa hiyo hiyo filter hata ukiwa unacheka basi itakuonesha ukiwa una taswira ya kulia. Kwa hiyo Ali Kiba alionekana kwamba akidondosha chozi, yani akidondosha kilio ambacho sio cha nchi hii. Hebu tutazame hiyo video clip ambayo Ali Kiba aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa.
You cannot be serious with this. Oh my God.
Bana, hiyo ndo video ambayo King Kiba aliweza kutupostia siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Alichama kuweza kufika nyumbani kwa Ali Kiba na kumwambia kwamba bosi, kuna challenge mpya hapa ambayo mimi nataka na wewe tuifanye. Akamuuliza ni challenge gani, akamwambia basi ngoja tuone. Alichama akachukua simu yake na kuiweka hiyo filter, then wakawa sasa wanataka kujirekodi, na Ali Kiba baada ya kuona sura yake imeweza kubadilika na kuwa katika hali ya kilio na alikuwa kwenye hali ya furaha, hapo ndipo akaamua kudondosha kicheko. Sasa kadri ya yeye anavyozidi kucheka, ile filter inamuonesha kwamba akiwa analia, yani anadondosha kilio ambacho sio cha nchi hii. Una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Ali Kiba amekifanya? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia una lipi la kuniambia kuhusiana na hii challenge mpya ambayo imeweza kuingia?
Lakini pia baada ya Ali Kiba kuweza kuiposti hii video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaona baadhi ya wasanii wenzie na watu wake wa karibu walipita pale na kuweza kutoa comment zao na wao kuhusiana na hii challenge ambayo Kiba ameweza kuifanya. Wa kwanza alikuwa ni Beka Flavour. Yeye alipita na kutoa comment ya, aliweka vimoji vya kucheka kisha akaweka vimoji vya kukimbia. Lakini huyu mwingine anaitwa Katarina wa Karatu, huyu ni mchekeshaji wa maigizo ya ucheshi, yani comedy, alipita naye pia pale akaweka vimoji vya kucheka. Lakini Musa Kitale pia tunafahamu anafanya mbinge za comedy, na yeye pia aliweka vimoji vya kucheka, na nikaona wadau wengine kama Priska Kishamba, huyu ni mtangazaji wa Clouds, naye pia aliweka vimoji vya kucheka. Habiba Zumo naye alipita pale akaweka vimoji vya kucheka. Lakini na maraia wengine ambao ni mashabiki wa Ali Kiba nao pia walitoa comment zao. So wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya challenge ambayo Ali Kiba ameweza kuifanya? Basi dondosha comment yako kama tulivyoona baadhi ya wasanii nao pia walivyoweza kudondosha comment zao kuhusiana na kitu ambacho Ali Kiba ameweza kukifanya. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name. Niite Vida Mswahili, Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. Ama nini? Good day.